Mifupa ya kuku na mbwa ni baadhi ya vitu vilivyopatikana. Mwenyewe anakisiwa kuwa mhubiri ambaye alikuwa amezuru jumba hili kwa minajili ya kumwombea mwenye nyumba kubadili njia zake za uganga. Hapo awali mwenye nyumba hakujua vitu vilivyokuwa ndani ya mfuko aliyokuwa amebeba James Kimathi ambaye ameanzisha makanisa tofauti.
Na suruali naye.
Sasa suruali ni watoto wake walikuwa wamefungwa, ndio sikunje kuoa ama kupata bibi wasae.
Ehe. Kama hii suruali sasa ulitoa wapi?
Sasa hiyo suruali ilikuwa ndani ya upembe.
Upembe.
Na ghafla bin vu, Kimathi aliyekuwa amevalia mavazi yake ya kuhubiri akajipata pabaya, wananchi waliojawa na ghadhabu wakiitaka damu yake.
Kuna tumikono hivi twa watoto, kuna vitu zingine zinakaa damu, nywele za wanawake na vitu zingine kama, na kuna nguo zingine alikuwa amebeba zinakaa kama kanisa, kwa sababu baadaye ilijulikana ya kwamba ako na nini, ako na kanisa na bado alikuwa amebeba Bible. Sasa inasemekana ni pastor, lakini kulingana na vitu zile alikuwa amebeba sio vitu za kanisa.
Nikakuta miguu ya kuku, nikakuta kichwa ya humbwa na vitu vingi vingi, na suruali ya ndani ya mwanaume na nguo za mwanamke na nywele za aina tofauti.
Iliwabidi polisi kufika mahali hapa na kumtia nguvuni James anayedaiwa kuendeleza shughuli za uchawi huku akijiita mhubiri kanisani. Kimathi anatarajiwa kufunguliwa mashtaka iwapo atapatikana na hatia. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.